Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wa kipindi cha Mkate wa Leo. Karibu sana katika kipindi chetu cha Mkate wa Leo. Nakukaribisha kwa furaha nikiamini kwamba bado uko pamoja nami. Sasa bado tunayatazama makundi mbalimbali yale yaliyomo katika kanisa, yaani watendaji kazi katika kanisa. Tumeshaona kundi la kwanza la wazee wa kanisa, tumeona kundi la pili la katibu na mtunza hazina. Tumeona kwenye kipindi kilichopita kundi la kamati ya fedha na kamati ya miradi. Sasa leo tunapiga hatua kwenda kwenye kundi jingine katika watendaji kazi katika kanisa. Tunaingia leo idara ya wanawake, idara ya wanawake. Kitabu kinachotuongoza ni Matendo, ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Amen. Pendwa, bila shaka uko pamoja nami, nami ni furaha yangu kukuona uko pamoja nami. Tumelifikia kundi la wanawake. Hii inaitwa idara ya wanawake. Makanisa mengine huliita kundi hili umaki, yaani umoja wa kinamama wa Kikristo. Kwa hiyo kundi hili ni kundi muhimu sana katika kanisa. Hawa ni watendaji kazi, wanafanya vizuri sana katika umoja wao huu wa akina mama, na Daudi amewaita katika Zaburi ya 68 mstari wa 11, Mungu anasema wanawake ni jeshi kubwa, watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa hiyo wamama ni jeshi, na karibu kila kanisa utakuta wakina mama ni wengi kuliko wanaume, na kwa sababu ya wingi wao, basi wanawake hawa wameunda umoja wao unaowasaidia sana na umekuwa baraka kubwa katika kanisa. Kwa hiyo hawa wanawake wanakuwa na uongozi wao, wanakuwa na mwenyekiti wao, wanakuwa na katibu, mtunza hazina na wajumbe wengine wanaokaa kuratibu mambo yao ya wakina mama katika kanisa. Kwa sababu hiyo basi hawa ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa maana yake ni wengi. Wakiamua kufanya jambo lao wanafanya kwa pamoja na matokeo yanaonekana. Wakiamua kufanya jambo katika kanisa wanafanya kwa moyo na linaonekana. Kwa hiyo hawa ni jeshi kubwa na wako hapa kwa sababu ya kuunga mkono utumishi wa mchungaji. Wapo pale kuunga mkono utumishi wa mchungaji na wamekuwa baraka sana kwa wachungaji wanawake katika kanisa. Mungu akubariki sana. Tumeshaliona kundi hili. Ndani ya kundi hili kwa kweli tunakuta baraka nyingi sana zinaonekana katika kanisa, na mchungaji amekuwa na kujivunia kuwaona wanawake wakifanya mambo makubwa makubwa mengi. Wao ndio wapambaji wa kanisa, wao ndio waandaaji wa ibada, wanaandaa mambo mbalimbali. Kwa sababu ya umoja wao, basi hawa ni jeshi kubwa kweli, wanafanya vizuri sana katika umoja wao. Nami kwa niaba ya wachungaji wote napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakina mama kwa juhudi na jitihada yao ya kumtumikia Mungu kwa moyo. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwa pamoja nanyi akina mama, msiache kutumika kwa moyo katika madhabahu ya Bwana. Bwana atawalipa kwa wakati wake. Hawa wanawake wamekuwa baraka pia kule nyumbani, waume zao wanafurahi kwa wale walioolewa, lakini kwa kweli wamekuwa baraka hata kwa watoto wao. Mungu wa neema wa mbinguni awabarikini sana. Asante mtazamaji wa Mkate wa Leo kwa kufuatana nami katika jambo hili. Mungu akubariki sana. Tutane tena kwenye kipindi kijacho. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe sana. Amen.